Qalat Ummu Darda radhiyallahu anha, Ummu Darda alisema, Allahumma, ewe Allah, inna Aba Darda, hakika ya huyu Abu Darda, khatabani, amenichumbia mimi, fatazawajani, na akanioa, fi dunia, hapa duniani. Haya ni maelezo ambayo anasema Ummu Darda, anamwambia Allah, ewe Allah, hakika ya Abu Darda kanichumbia na kanioa hapa duniani. Allahumma, ewe Mola, fa ana akhtibuhu ilaika, mimi namchumbia kwako, wa as'aluka, na ninakuomba Allah subhanahu wa ta'ala, antuzawijunihi fil janna, uniozeshe Abu Darda peponi. Kwa yale maisha ambayo kaishi Ummu Darda na mume wake, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, huyu bwana kanichumbia duniani, mimi naomba unijalie huyu mtu anioe peponi. Faqala laha Abu Darda, Abu Darda akamwambia, fa in aradti dhalika, ukikusudia hilo, ukiwa wewe unataka hilo, fa kuntu ana al-awwal, ikawa mimi mtu wa kwanza kufariki. Tunaishi maisha ya mume na mke, unatamani uishi na mimi peponi. Sasa ikitokea ikawa mimi ndio wa kwanza kufa, we ukabakia, fala tuzawijuni ba'di, basi usiolewe baada yangu. Qala famata Abu Darda, Abu Darda akafariki. Wa kana jamalun, huyu mwanamke alikuwa ni mzuri, wa hasan, mwenye tabia njema, mwema. Fakhatabaha Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan akaenda akamchumbia. Faqalat, akasema, la wallah, hapana wallahi, la atazawaj zawjan fi dunya, sitolewa na mwanaume yote duniani, hata atazawaj Aba Darda, mpaka nioe Abu Darda insha Allah fil janna, Allah kitaka peponi. Leo hii kuna familia zinaishi mke na mume, huruma imeondoka, yaani watu wamebaki tu kuishi pamoja kwa sababu ima kuna watoto wako ndani yake, mwanaume anafikiria nikiacha huyu mke wangu watoto watapata shida, au sababu nyingine kwamba nikimwacha huyu mke wangu labda tumechuma, tuna mali, tutagawana, nitaporomoka kiuchumi, lakini huruma haiko baina yao. Ibadallah, moja ya sababu kubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia khiyarukum khiyarukum li ahlihi, mbora wenu nyie ni yule mbora wenu kwa familia yake. Mbora wenu usionyeshe ubora unapokuwa nje, ukaonyesha huruma unapokuwa nje, lakini ukirudi nyumbani wewe si mtu wa kawaida, kiasi kwamba hata mtu akiwa na jambo lake kukueleza lazima afikirie kabla ya kukufikia. Ibadallah, haya ni mapenzi walioishi wema waliotangulia. Hali ya wewe na familia yako mnavyoishi, mpo levo gani? Ile ya kuombeana kwamba huyu bora afe mapema ili nipate uhuru kufanya vitu vingine, au mnaishi kuombeana muendelee kukaa pamoja? Ibadallah, waasha Ummu Darda, aliishi Ummu Darda baada wafati zauji, baada ya kufariki mume wake 50 sana. Huyu mwanamke aliishi miaka 50. Aliishi miaka 50 biduni zauji, bila ya mume. Kutokana yale maisha walioishi yeye na mume wake, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, huyu mwanaume ndio huyu huyu, niendelee kuwa naye peponi. Baada ya kufa aliishi miaka 50, lakini hakuolewa mpaka alipofariki.